Namwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.
Tumetumia gharama sisi. Hizi gharama ndizo ambazo mimi zinanisononesha, ndizo ambazo naona zitaniletea hoja ya CAG. Lakini mimi kuondoa shule pale naona kama naenda kumuondoa Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Wazo, kwa sababu wananchi wao wenyewe wamesema tunataka shule, na wakasema jina la shule yetu tunataka iitwe Samia Suluhu Hassan. Waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro alifanya ziara katika manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini kabla ya kwenda kwenye eneo ambapo tulikuwa tunajenga shule ya msingi, alikutana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, alikutana na Mheshimiwa Diwani, alikutana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa, diwani wa kata ya Wazo Mheshimiwa Leonard Manyama, na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kule Wazo ndugu yetu Mashauri. Kwa bahati mbaya sana mimi sikuwa nimeshiriki hicho kikao, kwa maana sikuwa nimepata taarifa. Kwa hiyo kikao kilifanyika bila uwepo wangu. Lakini wakati Mheshimiwa Waziri amekwenda kwenye kata ya Wazo kwenye eneo la Kipanga, nilipata taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri anaelekea kwenye eneo hilo ambalo tunajenga sekondari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alinijulisha na nilikubali kuacha kikao cha kata. Kulikuwa tuna kikao cha baraza la kata. Niliona niache nikimbilie huko, lakini wakati nimefika nilikuta tayari Mheshimiwa Waziri anahutubia wananchi waliokuwa wamekusanyika hapo. Sijui walikusanywa ama ni namna gani. Sisi tulikuta wananchi wamejaa na sikuweza kujua ni nani aliyewakusanya. Mheshimiwa Waziri alitoa agizo la kwamba tusitishe ujenzi wa shule ya msingi katika eneo la Kipanga, shule ambayo wananchi wa eneo hilo, wananchi wa kata ya Wazo waliamua kwa upendo wao mkubwa shule hiyo iitwe Dr. Samia Suluhu Hassan Primary School. Kwa nini waliamua hivyo? Mheshimiwa Rais Dr. Samia wakati anakwenda Bagamoyo miaka kama miwili iliyopita kurekodi filamu ya Royal Tour, alipenda kusimama, alisimamishwa na wananchi pale Tegeta. Na sisi viongozi tulipoambiwa Mheshimiwa Rais atasimama kusalimia wananchi tulikuwepo. Aliwaomba wananchi watoe kero. Wananchi wa Tegeta ambapo eneo hilo la Kipanga lipo walisema kero yao ya kwanza ni elimu, ya pili ni elimu na ya tatu ni elimu. Wanakwenda mbali kufuata elimu ya shule ya msingi. Kata ya Wazo ina wakazi wengi, na kwa sensa ya mwaka 2022 kata ya Wazo ndiyo kata inayoongoza katika manispaa ya Kinondoni, katika wilaya ya Kinondoni kuwa na wakazi wengi. Ina jumla ya wakazi 153,013. Tuliamua kuwashirikisha wananchi wenyewe wa mtaa wa Wazo ambako mtaa ule una wakazi wengi. Wakachagua eneo la Kipanga kwamba wangependa uwanja ule ujengwe shule ya msingi ili watoto wao waweze kupata elimu mahala pale. Na kwa kuwa tayari Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kilio kile cha wananchi, aliiletea manispaa ya Kinondoni fedha ili tuanze ujenzi huo, na manispaa hii ilipokea jumla ya shilingi milioni 433,669,000. Na sisi tukasema hatutaki kuchelewa. Wananchi walikutana kwenye vikao mbalimbali vya kitaratibu. Mheshimiwa diwani wa Wazo yupo hapa, Mheshimiwa Manyama, wakaamua kwa kauli moja, zaidi ya wananchi walikuwa takriban 150, wakasema pale pajengwe shule, badala uwanja ule kukaa na watu usiku wanafanya fanya mambo yao ya marosoroso na hivi na hivi. Nyinyi mnajua nikisema namna hiyo, ni bora uwanja ule utumike kwa ajili ya elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha, elimu ndio maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tukaamua shule ijengwe pale. Pamechimbwa msingi, na kwa kuwa eneo lile si kubwa sana, tukasema sasa ni lazima tufikirie nje ya box, tujenge shule kwa mtindo wa gorofa. Kwa hiyo pale tulikuwa tunajenga gorofa ambalo litakuwa na jumla ya madarasa 18. Floor ya kwanza itakuwa na madarasa 6, Floor ya pili madarasa mengine 6 na floor nyingine madarasa 6. Kwa hiyo madarasa ambayo yangekuwepo pale ni madarasa 18. Lakini tukasema mbali ya madarasa hayo 18 tunahitaji tuwe na vyoo. Kwa hiyo pale pia kungekuwa na vyoo jumla 33. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga shule ya kisasa kabisa katika eneo lile ambayo ingesaidia community, jamii yote ya wanawazo, ya watoto maskini ambao tusingependa wahangaike kwenda mbali kutafuta elimu. Lakini kilichotokea, baadhi ya wananchi, naomba nisisitize na ninaomba nitoe rai kwa viongozi wetu, linapojitokeza jambo tujipe muda mrefu wa kutafakari, tusiendeshwe na misukumo. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, yako mambo mengi sana yataibuka. Tunaweza tukafikiri tunaowasikiliza ni wenzetu wanaotutakia maendeleo, kumbe hawa si wenzetu, wanataka kukwamisha serikali ya Dr. Samia kufikia malengo ya kupelekea elimu wa Tanzania. Mimi sisemi kwamba Mheshimiwa Waziri amekosea, inawezekana naye ana vyanzo vyake, lakini kama tungejipa muda wa kutosha wa kukaa chini, shule, uamuzi wa kujenga shule ni matokeo ya baraza la madiwani, ni matokeo ya kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu, lakini ni ushauri ambao wananchi wenyewe walio wengi, mimi sisemi baadhi ya wananchi, ndio tunasema demokrasia, wengi wape lakini wachache wasikilizwe, lakini walio wengi walitaka tuwe na elimu, mtoto wa maskini akasome. Lakini jambo lile mimi kama meya na wenzangu pia tunasema limechukuliwa kijazba na limepata taswira ya kisiasa. Orodha ya wachangiaji waliokuwa wamesimama kama vinara wa kupinga shule ile isijengwe na wakafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Waziri, wanatoka upande mwingine ambao hautakii mema Chama cha Mapinduzi. Nilisema kwamba tunazitaka mamlaka za juu zishauri, kwa sababu tungekuwa hatujaanza kujenga shule, swala hilo mimi ningesema tukatafute eneo jingine, lakini kuna busara inatakiwa itumike. Sisi tumeshaingiza fedha pale, ipo kazi kubwa imeshafanyika, mobilization ya mkandarasi imefanyika, kwenye eneo la site kuna nondo, na hata baada ya Mheshimiwa Waziri kusema hivi, watu walikwenda wengine wakavamia wakaiba nondo. Jambo hilo limefanyika pale. Kwa hiyo unaweza kaona sisi tukafikiri tunawatetea wananchi, kumbe tunawashabikia watu wana malengo yaliyojificha nyuma ya kusema tunataka uwanja wa mpira. Na sisi tulisema, tulikubali kwamba pale ijengwe shule kwa sababu eneo la jirani pale kanisani kuna uwanja wa mpira, lakini uwanja ule haumilikiwi na manispaa. Uwanja ule ni wa kanisa. Hatuwezi kwenda kujenga sisi shule yetu pale kanisani, lakini kanisa linawaruhusu wananchi wowote kwenda pale kutumia ule uwanja kwa ajili ya shughuli za michezo. Kwa hiyo tulikubali kwa sababu tulijua kiwanja mbadala cha michezo kipo na ambacho kingeendelea kutumiwa na wananchi wa eneo lile. Tumetumia gharama sisi. Hizi gharama ndizo ambazo mimi zinanisononesha, ndizo ambazo naona zitaniletea hoja ya CAG. Manake natakiwa nikafukie msingi, twende tukaondoe shule pale. Watoto wa maskini wanasikitika, lakini mimi kuondoa shule pale naona kama naenda kumuondoa Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Wazo, kwa sababu wananchi wao wenyewe wamesema tunataka shule na wakasema jina la shule yetu tunataka iitwe Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niliona hii ni shule ya kwanza ndani ya manispaa ya Kinondoni ambayo inakwenda kuenzi kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mradi mmoja wa shule ya kisasa tunakwenda kuijenga kwa kuipa jina lake. Kwa hiyo kusema shule ile isijengwe ni kama naenda kuwapa nguvu watu kusema hapa hatutaki kumuona Dr. Samia, jambo ambalo mimi bado linanipa shida, silali usingizi vizuri mpaka sasa hivi. Kwa nini pia? Mpaka sasa kwenye bajeti iliyopita, waheshimiwa madiwani, mbali ya hizi milioni 433 za Dr. Samia, sisi Kinondoni tumekuwa na utaratibu kwamba mkubwa anapokushika mkono na wewe unajipapasa kutafuta cha kwako kuongezea katika kile cha mkubwa. Kwenye bajeti yetu ambayo imeanza kutekelezwa Julai, tumeongezea fedha katika ujenzi wa shule ile kwenye bajeti yetu jumla shilingi milioni 539,500,000. Maana yake sasa kwa tathmini ya injinia ni kwamba jumla shule ile inakwenda kugharimu jumla shilingi milioni 973,199. Kazi iliyokwisha fanyika mpaka sasa hivi kwa tathmini ya injinia, zege lililomwagwa, msingi uliochimbwa, Na kazi nyingine zilizofanyika zimeshagharimu jumla shilingi milioni 60. Kwa hiyo tukisema shule isijengwe, ina maana nimeshapoteza milioni 60 ambazo kwa takwimu za kiserikali ni jumla ya madarasa mangapi? Madarasa matatu. Kwa hiyo nimeona niliseme hili ndugu zangu, kutoa wito kwa serikali, tukae chini tutafakari jambo hili.
Shule yote ya msingi wala ya sekondari, watoto wamekuwa wanatembea kwenda Kunduchi kufuata elimu, wanatembea umbali mrefu sana, na wengine ndugu zangu wamekuwa wanavuka barabara ya Bagamoyo, wanapata ajali, wanagongwa. Kwa hiyo kimekuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa mtaa wa Wazo kupata shule. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu, ametupa fedha. Na kwa kweli wananchi walio wengi wameniomba, Mheshimiwa Diwani, tunaomba kwa namna yote inavyowezekana serikali iridhie, mwafaka upatikane, ujenzi wa shule uendelee. Na ni kwa sababu viwanja vya michezo vipo, tuna uwanja maarufu wa Mkanada unatumika, lakini pia tuna viwanja wanatumia pia kwa ajili ya michezo maeneo ya Chatembo, tuna viwanja maeneo ya Kisanga, lakini pia hata eneo pale jirani kuna kiwanja cha kanisa. Kwa hiyo hoja ya viwanja kwa kweli ya kusema kwamba tukijenga pale watu wanakosa maeneo ya michezo si kweli. Na jambo hili nilimweleza Mheshimiwa Waziri ya kwamba yako maeneo mbadala kwa ajili ya viwanja, lakini shule pale ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niombe serikali tuingilie kati jambo hili kwa pamoja kama serikali, turuhusu ule ujenzi uendelee, alafu na jitihada zingine za kupata hata eneo jirani kwa ajili ya michezo zinaweza zikaendelea, lakini ujenzi wa shule ni muhimu. Wananchi wengi wamekuwa wakinipigia kama diwani na wanahitaji shule iweze kuendelea kujengwa kwenye mtaa wa Wazo.